A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi ansha'a wa barra, khalaqa al-ma'a wath-thara wa abda'a kulla shay'in wa dhara, la ya'ibu anhu saghirun namlu fil layli idha sara. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma tahta ath-thara. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukalitazame jina hili ambalo linajulikana kama jina la Barhatihi. Jina zito kabisa, jina lenye maana na lenye mantiki kubwa kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kulitumia katika mfumo wake wa kimatibabu. Walillahi alhamdu, jina hili limekuwa likitumika na watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakilitumia katika sehemu mbalimbali, katika nchi mbalimbali, lakini pia mashekhe mbalimbali wamekuwa wakifundisha mfumo wa matumizi ya jina hili, na alhamdulillah limekuwa likitoa majibu mazuri na mwelekeo mzuri kwa watumiao jina kama hili. Lakini jina lenyewe si jina lingine bali ni jina la Barhatihi, ambalo jina hili linapatikana katika mfumo wa majina ya Barhatihi, na mfumo wa majina haya umegawanyika katika sehemu 28. Majina ya Barhatihi ni yapo 28. Ukianzia neno Barhatihi na huwa yanasomwa kwa mfumo wa mara mbili mbili. Kama unataka kuyasoma yote kwa pamoja utasema bihaqi barhatihi barhatihi, karirin kariri, tatlihin tatlihi, namushalakhin namushalakhi, shamkhakhirin shamkhakhiri, shamkha khubaruhin shamkha khubaruhin, mpaka kufikia mwisho. Majina haya yapo takriban 28. Na majina haya, katika majina haya 28 yana siri kubwa sana. Ulamaa wengi wamefundisha majina haya, namna ya kuyatumia na jinsi gani yanavyoweza kufanya kazi biidhnillahi alkarim. Hivyo leo tutaanza na jina la kwanza na tutahakikisha tunakwenda kuyazungumzia majina yote mpaka kufikia kumaliza majina yote 28, ili mradi watu waweze kupata faida iliyokuwa nzuri na salama, waweze kufahamu ya kwamba jina la Barhatihi linatibu kitu gani na linasaidia matatizo gani, jina la Kariri linasaidia nini, jina la Tatlihi linasaidia nini, mpaka kufikia majina 28 yote kwa pamoja, tuweze kujua misaada yake, kazi zake na tiba zake, ili tuweze kujifunza kuweza kujitibia wenyewe majumbani. Sio mtu akipatwa na matatizo anaanza kuhangaika kwenda kwa watu wakaende kumsaidia, kwa sababu hata ukizungumzia majina yenyewe ya Barhatihi, yani neno Barhatihi ndio jina limekwishaisha. Yani bora hata ingekuwa Bismillahir Rahmanir Rahim, kidogo lina urefu, pengine mtu ambaye sio Muislamu, Mkristo, linaweza likamletea kumtatiza katika kutamka, lakini neno tu Barhatihi umekwisha maliza. Sidhani kama hata wewe ambaye haujui Qur'ani utashindwa kutamka neno hili Barhatihi. Sasa inshallah hili jina la Barhatihi leo biidhnillahi alkarim, inshallah tunakwenda kulifundisha, lakini na kuomba ufuatilie majina haya yote kufikia 28, yote yafuatilie, ili mradi uweze kupata kitu kilichokuwa kamili na uweze kujifunza ilmu ya kujitibia mwenyewe nyumbani.
Usisubiri kuhadithiwa, sikiliza uweze kupata majibu mazuri ya tiba zako. Lakini kadhalika pia vile vile tunasema kwamba walillahi alhamdu, kwa wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, unaweza ukasubscribe, ukalike, comment, kushare ili na watu wengine wapate kujifunza nawe upate thawabu. Iwe ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kusambaza ujumbe huu ambao utakaokwenda kuwafaa watu wengi na kuweza kupata ile kheri ambayo iliyozungumzwa katika somo hili. Lakini kadhalika tunachokisema zaidi ni kwamba watu wajifunze ilmu hii. Kusubscribe lengo ni kwamba upate kufuatilia kila siku maudhui zetu ambazo tumekuwa tukizizungumzia insha Allah. Lakini kadhalika vile vile siku mbili hizi au tatu nafikiri bila ya shaka, tunaomba radhi kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu havijaruka ndani ya siku tatu. Kama nilivyowaambia, tupo katika ardhi ya Babati na tulikuwa tuna dua kubwa kabisa inayojulikana kama dua ya Quwwatun Nasir. Dua hii ilifanyika kwa muda wa siku mbili katika ukumbi wa CCM, ukumbi wa CCM hapa Babati mjini. Sasa dua hii ilituletea tukachinja ngamia kwa ajili ya kafara ya matatizo ya watu mbalimbali. Lakini walillahi alhamdu biidhnillahi alkarim tumeimaliza kwa salama. Ilikuwa ni siku mbili, na siku ya tatu tena tukawa pirika pirika nyingi, mambo ya hapa na pale mengi yakashindwa kutufanya sisi tuwe active na kuweza kuleta vipindi vyetu kama tulivyokuwa tukiendelea navyo. Sasa inshallah biidhnillahi alkarim, hivi muda huu na wakati huu tunaanza na tutakuwa tunakimbiza kila siku, hatutakosa hata siku moja, ila kwa dharura ambazo zitakazokuwa zinajitokeza, ili mradi wewe msikilizaji na mtazamaji uweze kujifunza mengi katika mengi ambayo yatakayokuwa yanafundishwa katika chaneli yako hii pendwa. Na tukianza na jina hili ambalo ni Barhatihi lenyewe, ambalo ndiyo tunaanza nalo katika siku hii ya leo. Jina hili kwanza kabisa husomwa mara 662. Ile jina Barhatihi husomwa mara 662. Lakini basi mara 662 Barhatihi, kwanza tukilihesabu hesabu zake zote kwa ujumla, hesabu za jina hili tukianza na neno B tunapata 2, tukija herufi R tunapata 200, maanake tunajumlisha 200 bar, alafu barha tunapata jumlisha 5, alafu t tunaweka 400 sawa sawa na 400, alafu t, alafu kuna barhati, kuna ye pale jumlisha 10, alafu he barhatihi tunajumlisha tena he ambayo sawa sawa na 5, sawa sawa na 5. Kwa hiyo neno barhatihi, jina barhatihi, barhatihi lina herufi jibu, herufi zake ni 622, lakini lenyewe jina hili husomwa mara 622. Jina hili linasomwa mara 622. Walillahi alhamdu, jina hili uzito wake ni 622 na kadhalika husomwa mara 622. Sasa basi, maana ya jina hili kwanza, maana ya jina hili kwa Kiarabu linajulikana katika miongoni mwa majina ya Allah ambalo hujulikana kama Al-Quddus. Kwa hiyo Al-Quddus, basi jina hili ndiyo maana yake. Maana ya jina hili ni Al-Quddus. Na ipo kauli miongoni mwa kauli za ulama ambayo inasema pia hujulikana kama Subuh Al-Quddus, lakini kauli zingine husema ni Subuh. Na vile vile na katika sasa siri, katika siri zake Basi hakika yoyote yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuiandika jina hili mara 35 katika sahani safi nyeupe ya udongo au yoyote ile, lakini ukaiandika jina hili mara 35 katika sahani nyeupe, basi na ukaifuta kwa maji, kisha ukampa mwanamke aliyokuwa na ugumu wa kujifungua. Yaani ukaiandika, kisha baada ya kumaliza kuiandika ukamwagia maji ile sahani, ile dua ikajifuta vizuri. Baada ya hapo maji yale changanya na marashirozi. Umeiandika tu yenyewe, alafu changanya na marashirozi, alafu isomee tena mara idadi hiyo 622. Utasema bihaqi barhatihi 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 barhatihi. Basi utasoma hivyo mara 622. Baada ya kufanya dua hiyo mara 622, ambaye ana ugumu wa mtu ambaye mwanamama, Allahu Akbar, siku zake za kujifungua zimepitiliza, anashindwa kujifungua kwa wakati, basi mpe anywe dua hii, na sio kunywa tu, bali ajipake mwili mzima, anywe na kujipaka. Asubuhi afanye hivyo, mchana afanye hivyo, jioni afanye hivyo. Biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake jalla fi ula, mtu huyu ataweza kupona na atakuwa safi na salama na atajifungua vizuri kabisa iwezekanavyo pamoja na ipasavyo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayefanikisha kuweza kuyafanya haya kwa uwezo wake jalla fi ula, kwa mtu ambaye ana matatizo, mtu ambaye amesibiwa na matatizo ya kuto kujifungua kwa wakati, basi akiyafanya haya kwa uwezo wake Allah ataweza kupata sahali ya kuweza kujifungua kwa uwezo wake jalla fi ula. Insha Allah, kwa wale wote ambao wana matatizo ya kushindwa kujifungua, basi waweze kuitumia hili jina la Barhatihi Barhatihi, wale mama zangu kina dada ambao wanashindwa kupata kujifungua waweze kufanya hiyo kazi. Lakini kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa ana tatizo la kuto kujifungua kwa wakati, akifanya dua hii, basi kwa uwezo wake jalla fiula awe anatia nia na anamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi ninataka kheri na baraka na njia ya kuweza kujifungua kwa usalama na urahisi na uwepesi. Awe anatia nia kwa Mola wake, awe anakusudia kwa Mola wake wakati anaisoma hii dua na wakati anaandika hii dua. Insha Allah Mungu atamfanyia sahali na ataweza kujifungua akiwa salama tena kwa haraka zaidi insha Allah. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linafanywa na hii kisomo cha Barhatihi. Jambo la pili ambalo linakwenda kufanywa na hichi kisomo cha Barhatihi, mtu ambaye atakayekuwa na shida ya riski katika riski zake, basi riski zako zinakuwa ngumu, riski zako zinakuwa za shida, riski zako zinakuwa za tabu, dhiki na majanga katika riski zako. Unafanya biashara haziendi vizuri, zinasuasua, zinaleta mashaka na matatizo. Basi fanya juhudi kwa yoyote ule mtu ambaye atakayekuwa na shida kama hizi, basi kila siku asome jina hili mara 100. Soma jina hili mara 100, basi haiwezi kupita siku 40 isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa amekwisha kufungulia milango yako ya riziki. Haipiti siku 40, Allah atakuwa amekufungulia milango yako ya riziki vizuri kabisa kwa kulitumia jina hili la Barhatihi Barhatihi. Insha Allah, hiyo ni katika upande wa riziki, lakini utakuwa unaisoma Barhatihi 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 kwa muda wa kwa idadi ya 622. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakufa kwa idadi ya 100 kila siku isome mara 100. Utaamua mwenyewe kama utapenda kuisoma usiku, kama utapenda kuisoma asubuhi, Kama utapenda kuisoma mchana au wakati umemaliza kuswali swala moja ambayo utakayeteua wewe mwenyewe, basi utafanya hivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika riziki zako, zitakuwa safi na salama kwa kulitumia jina hili la Barhatihi. Lakini kadhalika na ukiandika, mwanadamu yoyote akiandika dua hii kwenye kiganja chake cha mkono, tena mkono wa kulia, ukaiandika mara 7 jina hili la Barhatihi, na kadhalika baada ya kuandika kisha ukailamba, ukaiandika kwa zaafarani mara 7 katika kiganja chako cha kulia, alafu ukailamba ukailamba mpaka ikaisha, basi biidhnillahi alkarim, wewe Mungu atakujalia upeo wa kuhifadhi kila unachokisikia. Wewe hata ukisikia mziki barabarani haukutoki kichwani, utakuganda. Sembuse ukisikia masomo darasani ndo kabisa kabisa utatisha, utatisha na utatisha kuliko maelezo. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi alkarim, yoyote yule ambaye atakayeyatumia majina haya ya Barhatihi kwa maelekezo yake na mafunzo yake, yataweza kumsaidia kwa kiwango kikubwa, na atakuwa safi na salama, na mambo yatakuwa mujarrab kabisa ipasavyo na inavyositahiki. Lakini kadhalika watumieni wale watoto ambao wanafeli mashuleni, watoto ambao hawafanyi vizuri mashuleni, hawazingatii masomo yao mashuleni, basi waandikeni katika viganja, halafu walazimisheni walambe jina hili baada ya kuliandika. Basi kwa uwezo wake Allah mambo yatakuwa kama hivyo tulivyokuwa tumekuambia insha Allah. Lakini kadhalika jambo lingine katika siri yake nyingine, basi ni kwamba yoyote mwenye kuandika kwenye sahani, sahani nyeupe safi kabisa kama tulivyokuwa tumesema mwanzo, kisha mwanamke aliyepatwa na ugumu wa kujifungua atajifungua salama biidhnillahi alkarim. Mwanamke aliyepatwa na ugumu wa kujifungua atajifungua salama. Lakini pia yule mwanamke ambaye, hiyo ya kwanza ukiandika hivyo ukanywa, mwanamke aliyopatwa na ugumu wa kujifungua atajifungua. Lakini kadhalika mwanamke huyu huyu ambaye ametingwa na ugumu wa kutokupata hedhi, basi pia ataipata hedhi yake vizuri kabisa na salama. Ukiandika katika sahani itafungua ugumu wa kujifungua, lakini pia itafungua hedhi ambayo inakosekana kwa mwanamama yoyote. Tulitumie vizuri jina hili la Barhatihi kwa mafunzo na maelekezo haya ambayo tumeyatoa, basi yatakwenda kukusaidia wewe daktari ambaye unawafanyia watu tiba sehemu mbalimbali. Tumia majina haya kwa watu ambao wana shida ya kupata hedhi kina mama, watu ambao wanashindwa kujifungua kwa wakati, watu ambao fahamu zao zimekuwa ndogo, basi tumia majina haya. Kwa uwezo wake Allah fahamu zitafunguka, hedhi kwa kina mama zitafunguka, pamoja riziki pia zitafunguka kwa mtu yoyote, na kadhalika masuala ya kujifungua pia yatafunguka kwa wale kina mama ambao hawapati kujifungua kwa uwepesi zaidi. Inshallah, mpaka hapo tumekwisha jifunza jina moja kwa mapana na marefu la Barhatihi. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutakwenda kujifunza jina la pili ambao ni Barhatihi kuna tatlihi, na lenyewe siri yake ni nini, kwa watu wenye matatizo gani, kwa watu wenye shida gani, nao walitumie jina hili liweze kuwaletea raha na kuwasaidia katika matatizo yao. Inshallah, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wenzako pia wapate kuona visa hivi ambavyo tumekuwa tukivitoa mbalimbali kwa ajili ya mafunzo. Na inshallah kwa wale ambao wanatamani kujua zaidi, basi wanaweza wakauliza maswali kupitia namba ambayo ipo hapo katika screen, hapo chini katika hayo maandishi utaipata namba zetu za simu, utatupigia na utaweza kutuuliza maswali. Inshallah kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.